Hedaru 2020. Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa muujiza mkubwa anaotenda. Tunapokea taarifa zenu kutoka kanisa la Nungwi kule Zanzibar. Bwana awabariki sana. Pansiasi Mwanza, tunaendelea kupokea taarifa zenu. Bwana awabariki sana. Tunajua kule Matai Sumbawanga mnatupata na mahudhurio yenu sio mabaya, maana wageni wenu wameanza kuwa watu 48 na kuendelea. Bwana awabariki sana. Nipende kuwashukuru sana kule Ngera, kata ya Irugwa Ukerewe. Bwana awabariki sana katika kisiwa cha Ukerewe, kwamba mnatupata ni neema ya Yesu. Kule Muleba Ruta, taarifa yako tunaipokea. Bwana awabariki sana. Mbuye Chato, mahudhurio yenu sio mabaya na mnaendelea kutupata. Bwana awabariki sana. Mbauda, Bwana awabariki. Kewanja, Nyamekoma, kule kanda maalum Tarime, Bwana awabariki sana. Bila kumsahau Profesa Msafiri ambaye taarifa yake imetufikia. Mara Sekondari watu 224 wanahudhuria. Bwana wabariki sana. Na Kamnyonge, Bwana awabariki. Biafra, Bwana wabariki. Niwakaribishe wote kwamba huu ni wasaa muhimu sana wa kujifunza kwa makini juu ya tumaini litokalo juu. Karibu katika mikutano hii, unapotutazama, unapotusikiliza kuanzia hapa Hedaru na katika ulimwengu wote wa Tanzania, nje ya Tanzania. Bwana awabariki sana. Tunaamini ya kwamba somo la leo litakuwa ni somo makini sana. Leo tunakwenda kujifunza kosa kuu ambalo ukilifanya tumaini haliwezi kukufikia. Kosa kuu ambalo wasomaji wanalifanya, wafundishaji wanalifanya wanaposoma Biblia. Wako watu wengi wanaosoma Biblia, lakini wanafanya hili kosa, na kosa hili linawafanya tumaini lisiwafikie. Ni kosa gani hili? Bila shaka katika siku ya leo unakwenda kujifunza jambo la msingi kabisa. Kosa hili lipo katika kuongeza na kupunguza neno la Mungu liseme kile mtu anachotaka. Katika kusoma maandiko unaweza ukayasoma kwa usahihi, unaweza ukayasoma ili yakidhi mahitaji yako. Kijana mmoja akiwa anamfuatilia binti katika kanisa, na ikaonekana binti amekuwa mwaminifu kwa maandiko, na yeye akabeba Biblia yake, ameweka mkono katika maandiko, akasema soma hapa. Yule binti akaanza kusoma, msinyimane, rudia, msinyimane, rudia, msinyimane, mbona unaninyima? Kilichosomwa ni maandiko, lakini yana tabia ya shetani ya kupunguza na kuongeza. Na kwa binti akashindwa kusimama, akasema kwa hiyo una maana gani? Akasema sisi wa kiroho tunapeana. Kusoma maandiko kama asomavyo shetani ndilo kosa kuu. Kufundisha maandiko kama afundishavyo shetani ndilo kosa kuu la historia ambayo mwanadamu akilifanya linaleta kasoro. Kwa hiyo leo tunajifunza marufuku za Mungu katika neno la Mungu. Kipi ambacho Mungu anasema ni marufuku, anachokataza katika usomaji wa maandiko, ili tuweze kuwa salama? Kitu gani au vitu gani Mungu hataki viingilie katika neno lake, uvifanye unaposoma neno lake, unapofundisha neno lake? Mambo gani Mungu anachukia? Ndio maana leo somo likasema kosa kuu.
Marufuku katika neno la Mungu. Bwana akubariki sana, maana somo hili ni makini. Tunakwenda kuangalia mambo ya msingi, mambo ambayo Mungu hayataki. Tunaangalia ni wakati gani waweza kuwa na hatia huku ukijifunza neno la Mungu. Msomaji ni wewe, lakini una hatia katika kujifunza neno la Mungu. Tunakwenda kuangalia usomaji unaotia unajisi. Mambo yanatia unajisi katika usomaji wako wa neno la Mungu. Maana ukisoma Biblia ili kukidhi mahitaji yako, itatoa majibu yote nje ya muktadha wa andiko, na ndio maana somo hili ni muhimu sana. Kwa nini wengi leo husoma Biblia bila kuelewa kasoro iko wapi? Ndiyo mada tulio nayo, kuijua kasoro. Neno la Mungu kwa asili lina tabia ya Mungu mwenyewe. Haleluya! Neno la Mungu, kama hujanielewa, neno la Mungu lina tabia ya Mungu mwenyewe. Alivyo Mungu ndivyo neno lake lilivyo. Ndio maana alishuka mwenyewe akaandika na kutia sahihi ndani ya andiko, ndani ya Biblia, akatia sahihi kwamba haya yaliyoandikwa yana tabia yangu. Neno la Mungu. Kanuni hii napenda uelewe mwanzoni kabisa. Kanuni hii kwamba neno la Mungu kama ulielewi na Mungu hutamuelewa, na maisha yako yote utatembea katika mambo ambayo Mungu hataki. Tunajifunza ndoa. Kama neno la Mungu ulielewi na mapenzi ya Mungu utayaelewa. Bila shaka kutakuwa na ndoa mchanganyiko tunazoziona leo duniani. Najua marafiki zangu walio mbali sana katika nchi mbalimbali za mabara mengine, mambo haya wanaona ni ya kawaida. Hapa Hedaru sio ya kawaida. Mwanaume kuoa mwanaume mwenzake sio jambo la kawaida hapa Hedaru. Ni dhambi kwa mujibu wa andiko, na hatuwezi kunyamaza. Baba mzima na akili timamu, kijana mzima na akili timamu, unasimama mbele ya mwanaume mwenzako, sema nimekupenda sana, unapepesa pepesa macho. Ukiona Kiswahili hakitoshi, yes I love you, toka hapa. Lazima kwa waangalifu. Kwa hiyo kanuni hii, Mungu ni moto ulao. Hiyo ndiyo tabia yake. Mungu ni moto ulao. Waibrania 12 fungu la 29 anasema, maana Mungu wetu ni moto ulao. Na kama Mungu ni moto ulao, basi na neno lake ni moto ulao. Na maandiko yanasema wazi wazi katika Yeremia, anasema wazi wazi kwamba Yeremia 23 fungu la 29 anasema, je, neno langu si kama moto, asema Bwana. Haleluya! Kama alivyo Mungu moto ulao, na neno lake ni moto ulao, ukicheza nalo unateketea. Tabia ya Mungu ni tabia ya neno lake. Neno la Mungu linasema Mungu yu hai siku zote. Kusoma Kumbukumbu la Torati 5:26 anasema, maana ni nani aliyesikia sauti ya Mungu aliye hai? Kwa hiyo Mungu yu hai siku zote. Ukisoma Kumbukumbu la Torati Zaburi 42 na fungu la 2 anasema, nafsi yangu inamuonea kiu Mungu Mungu aliye hai, lini nitakapokuja nionekane mbele zake? Mungu yu hai siku zote, na kama Mungu yu hai siku zote, vile vile na andiko lake ni hai siku zote. Alizeeki, alipitwa na wakati. Neno la Mungu linasema katika Waebrania 4:12, neno la Mungu linasema Waebrania 4:12, anasema kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote, tena la choma kama hata kuzigawanya nafsi na roho, viungo na mafuta vilivyomo ndani yake, tena li jepesi kutambua mawazo na makusudi ya moyo. Mungu anasema neno langu li hai, jepesi, lina nguvu, linaweza. Alafu anasema ni jepesi hata kutambua mawazo ya mtu. Haleluya!
Amina.
Hakuna mtu anaenda kuiba ambaye hajui anaiba. Hata mama akitaka kuchimba viazi vya mama mwingine, neno linaanza kumwambia usiibe. Anaanza kutafuta harakati za kukataa hilo neno. Anaweza akachukua kikapu au ndoo kujifanya anaenda kuchota maji. Akili inamwambia chukua ndoo kama unaenda kuchota maji. Harakati zote hizi ni kwa sababu neno linaongea. Linaongea, liko hai, neno linaongea, liko hai. Linamwambia lakini pamoja na ndoo si unaenda kuiba? Kiasi kwamba hata akifika kwenye shamba la viazi hana uwezo wa kufukuzwa na panya. Hata panya anakimbia. Kwa nini? Maana akili inajua ya kwamba hapa nilikuwa naiba. Hakuna dhambi tunayotenda ambayo hatujui kwamba tunatenda dhambi yoyote. Hata kama wewe baba unataka kufanya jambo kwa huyo binti, maneno yako kwamba siku hizi umependeza, yote haya akili yako inajua kwamba unayoyazungumza yasio halisi, ni mtego tu, ni ndoana tu, hiyo ni chambo huko unaweka, umependeza, nguo zako zinakukaa sana, uko vizuri. Yote haya unayajua. Akili yako inafanya kazi kwa kuwa neno la Mungu li hai. Na sio hivyo tu, neno la Mungu lina tabia nyingine. Mungu mwenyewe ni akili. Zaburi ya 50 fungu la 6 inasema, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Zaburi ya 50 fungu la 6 inasema Mungu ni hakimu. Lakini neno la Mungu, kwa kuwa Mungu ni hakimu, na lenyewe ni hakimu. Maandiko yanasema yeye anikatae mimi, asiyakubali maneno yangu, anaye amhukumuye neno hilo nililolinena ndilo litakalomhukumu siku ya mwisho. Neno litasimama kuwa hakimu. Yesu anasema hilo neno ambalo limenenwa, uliolisoma na kulielewa ukashindwa kulifanya, hilo siku ya mwisho litasimama kama hakimu, kwa kuwa Mungu mwenyewe ni hakimu na neno lake ni hakimu. Tabia ya neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu hapendi nini sasa kama ndivyo ilivyo? Mungu hapendi mwanadamu abadilishe kile alichosema. Katika Kumbukumbu la Torati 4 na fungu la 2, Bwana anasema msiliongeze neno ni waamlulo, wala msilipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu ni waamluzo. Kwa hiyo Mungu hataki kazi mbili, hataki uongeze, hataki upunguze.
Kwa sababu neno la Mungu kama tabia ya Mungu ilivyo kamilifu, na lenyewe ni kamili kamilifu, alihitaji nyongeza wala matengenezo yoyote. Usiongeze wala usipunguze. Soma nami Kumbukumbu la Torati 12 na lile fungu la 32. Neno la Bwana linasema, neno ni waagizalo lolote. Kwa marafiki zangu wanasema akikuta neno limeandikwa kwamba moto utashuka kwa mtu anayekula nguruwe, hilo analikwepa. Akikuta neno limeandika, yani kadiri ya dhambi yako, dhambi yangu, kadiri, mtu anajaribu kukwepa. Sasa maandiko yanasema neno ni waagizalo lolote liangalieni kulifanya, usiliongeze wala usilipunguze. Haleluya! Lolote tenda kama lilivyo, usiliongeze wala usilipunguze. Usitafute njia mbadala. Neno la Mungu alifanyiwi matengenezo. Kama linahitaji matengenezo, atashuka mwenyewe alitengeneze, sio la kwako. Bwana anasema hapa ndipo penye shida, hapa ndipo chimbuko la manabii wa uongo, walimu wa uongo, wachungaji wa uongo, Wakristo wa uongo, watu wowote. Hapa ndipo wanachota uongo. Ukiongeza ukapunguza, jina lako linabadilika. Soma nami katika maandiko matakatifu. Soma nami katika maandiko matakatifu jambo la msingi kabisa ambalo Bwana analisema ili ujifunze kutoongeza wala kupunguza. Soma nami kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 fungu la 3 na la 4. Hapa tunaanza kupata walimu wa uongo. Neno la Mungu linasema, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajitafutia walimu makundi makundi. Walimu huyu, mwalimu huyu, mwalimu huyu, mwalimu huyu, mwalimu huyu, mwalimu huyu. Anasema, mwalimu anasema watabatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mwalimu yule anasema watabatizwa kwa jina la Yesu. Huyu anasema watazamishwa kwenye maji. Huyu anasema watakunywa maziwa. Huyu anasema wanapita kwenye kichuguu. Huyu anasema tutakoka moto wapite juu, maana dhambi zao zitateketea. Kila mtu makundi makundi. Hawa walimu makundi makundi hawa, fungu la 4 anasema kwa maana wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Kwa hiyo hawa walimu hawa watahama kwenye andiko, wataongeza, watapunguza, na hatimaye tutapata walimu wa uongo. Si hivyo tu, tutapata manabii wa uongo. Mathayo 24:24 anasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara na maajabu, wapate kupoteza yumkini hata walio wateule. Kwa hiyo tutapata manabii wa uongo, tutapata makristo wa uongo. Unaweza ukaendelea na mke kama anaongeza na kupunguza, utapata mke wa uongo.
Mume anaongeza na kupunguza, utapata mume wa uongo, mchumba wa uongo, mwanakwaya wa uongo. Swala la kuongeza na kupunguza hili litaleta madhara. Sasa wakati mwingine manabii wa uongo wanaweza wakafanya fanya ishara, alafu akasema si nimefanya ishara. Swala sio ishara, swala sio muujiza. Maana hata shetani anafanya miujiza, na neno linasema atashusha mpaka moto kutoka mbinguni. Farao, Musa na Farao, Musa anatupa fimbo chini na geuka kuwa nyoka. Wachawi nao wanatupa fimbo zao zinageuka kuwa nyoka. Muujiza umekuwa ngoma draw. Kwa hiyo miujiza si kipimo cha ukweli. Shetani anaufanya miujiza, ana mipaka ya kufanya miujiza, lakini naye anajaribu jaribu, na katika kujaribu jaribu unaona mtu anapotea kwa mambo ya kijinga. Anakuja nabii wa uongo, anasema, anatembea tembea, anasema mtu wa Mungu, hapa kuna mwanamke, hapa kuna mwanamke, hapa kuna mwanamke amevaa shati la blue, amevaa shati la blue. Ndio, mume wake anaitwa John, mume wake anaitwa John. Alafu anatembea anafika anasema huyo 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 huyo, wewe John John John. Una nguo nyekundu, una nguo ya blue. Sasa mume wako anaitwa John. Ndio. Kwani kujua jina la mume wako kunahitajika unabii? Una dada mweupe anaitwa Rosa, ndio. Sasa jamani, sema ukweli, kujua dada yako nalo ni tatizo. Hana jinsi ya kujua jina la dada yako huyu. Sasa kwa njia hiyo pepo wa shetani wanakuwa kazini. Neno la Mungu linasema, soma Kumbukumbu la Torati 11, 13. Tutasoma fungu la kwanza na kuendelea. Anasema kukizuka katikati yako nabii na muotaji wa ndoto, akakutolea ishara na maajabu, na ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia. Alafu ikishatukia akasema sasa, na tuifuate miungu mingine usiyoijua, tuitumikie hiyo. Wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule na yule nabii muotaji wa ndoto. Na kama ni Israeli ya zamani, mtu huyu aliyesema ishara na maajabu yakatokea, lakini akasema tukaabudu miungu mingine, anapigwa mawe na kufa. Swala sio ishara, swala sio maajabu. Ndio maana Biblia inasema hawa wenye ishara na maajabu tutawapima waenende kwa sheria na ushuhuda. Kama wasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi. Tutawapima. Na kazi ya mikutano ya Hedaru ni kupima. Kwamba rafiki zangu, unaweza ukawa pia mchungaji wa uongo. Wachungaji wenzangu, mahali mlipo, jipime leo. Mchungaji wa uongo, Isaya 56 fungu la 10 na 11. Neno la Mungu linasema walinzi, sifa wa uongo, walinzi wake ni vipofu. Kwanza ni kipofu. Wote hawana maarifa, hana maarifa ya neno la Mungu. Tatu, wote ni mbwa walio bubu. Tunategemea mbwa abweke akiona adui. Bu, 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 bu. Sasa huyu ni mbwa bubu, hawezi kulia. Alafu nne, huota ndoto. Yaani akiwa kwenye ibada ananyanyuka tu anasema, tulipokuwa wanaimba wanakwaya, Bwana amenionyesha uvuvio. Umevuviwa. Biblia inajua tangu zamani kwamba utasimama utaanza porojo. Bwana amenivuvia. Ulala upenda usingizi.
Na mbwa hawa wanachoyo sana, tamaa yake itakuwa kwenye fedha. Kwa hiyo mambo anayoyafanya yote yamelenga mfuko, pochi. Hawashibi na haikomei hapo. Na hao anawataja hao ambao hawashibi, anasema na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Kwa nini hawafahamu neno? Wamefanya michezo miwili, wameongeza, wamefanyaje? Wamepunguza. Kwa hiyo wanaitwa bubu, wanaitwa usingizi, wanaitwa mbwa bubu, wanaitwa yani wana majina ya kutosha. Wanaitwa vipofu maana wameongeza, hawana maarifa maana wameongeza. Mbwa bubu hawawezi kulia maana hawawezi kukemea dhambi kwa jina lake, kwa sababu wameongeza, kwa sababu wamepunguza. Wanalenga mfuko, wanalenga mfuko. Wamegeukia upande wazifuate njia zao wenyewe. Sasa hatari kubwa ya kuongeza na kupunguza ipo, kwamba kama umeongeza na kupunguza, mkutano huu unakutangazia nafasi ya rehema. Mkutano huu unakutangazia nafasi. Usiposikia, hakuna msamaha katika kosa la kuongeza katika maneno ya Mungu au kupunguza. Soma nami, jina lako litaondolewa. Soma nami katika Kumbukumbu 29 na fungu la 20. Bwana anasema mtu wa jinsi hiyo anayeongeza na kupunguza, Bwana hatamsamehe mtu huyo. Lakini wakati huo hasira ya Bwana na wivu wake vitafuka moshi juu ya mtu yule, Bwana hatamsamehe. Na laana yote iliyoandikwa katika kitabu hiki itamkalia juu yake. Alafu hatimaye Bwana atalifuta jina lake chini ya mbingu. Ni hatari sana kuongeza na kupunguza. Wako marafiki zangu wengine wanasema, mchungaji, mwinjilisti, mbona unasoma tu Agano la Kale, si usome Agano Jipya? Kwani Agano Jipya inasemaje? Hawana msamaha kabisa. Soma nami Ufunuo 22 fungu la 18 na 19. Neno linasema, namshuhudia kila mtu asikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yeyote akiongeza, mtu Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa kitabu hiki. Ukiongeza tu mapigo yanaongezeka. 19, mtu yeyote akiondoa lolote katika unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa. Yaani mbingu hakuna kuongeza na kupunguza. Sasa nani kiongozi wa kuongeza na kupunguza? Mahali ulipo, unapotutazama, unapotusikia, wanaosema mchungaji, mtangaze huyo kiongozi mkuu wa kuongeza na kupunguza, punga mkono wako kama unataka nimtangaze. Mkikataa simtangazi. Wanaosema nimtangaze, sema amina. Sasa namtangaza rasmi, kiongozi wa kupunguza na kuongeza. Yohana 8:44 anasema katika maandiko matakatifu, anasema nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, useme yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na ni baba wa huo. Kwa hiyo ukishaongeza ukapunguza, Biblia inasema wewe ni muongo na baba yako sasa na kiongozi wako mkuu anakuwa Ibilisi. Sasa Ibilisi ni nani?
Ufunuo 12:9 inamtambulisha Ibilisi kwa majina mengine. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote. Kwa hiyo huyu Ibilisi ndiyo shetani mwenyewe anayeudanganya ulimwengu, akiongeza na kupunguza katika maneno ya Mungu. Huyu ndiye anakuwa kiongozi wako, ukiongeza na kupunguza. Nionyeshe tu anavyofanya zoezi lake. Chukua Biblia yako. Mungu akubariki. Chukua Biblia yako. Mungu akubariki. Chukua Biblia yako. Fungua katika kitabu cha Mathayo sura ya 4. Fungua hapo. Mathayo sura ya 4. Nenda fungu la 6. Angalia anavyosema hilo fungu. Umelipata? Akamwambia, hapa ni shetani anamjaribu Yesu. Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini. Alafu anamwambia, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mkononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Swali langu, shetani anasoma Biblia asomi? Anasoma Biblia asomi? Kwa hiyo kuna wanaosoma kama shetani na wanaohubiri kama shetani na wanaofundisha kama shetani. Anasoma, na alipomuona Yesu anasema imeandikwa, mtu ataishi kwa mkate tu. Akasema, unajifanya msomaji wa Biblia, mimi nimesoma tangu day one. Naye akamjia akamwambia, imeandikwa, jitupe chini, maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Alisoma wapi shetani? Nenda twende aliposoma Zaburi 91. Kumbe shetani anasoma mpaka Zaburi. Zaburi 91 fungu la 11 na 12. Hapo ndipo shetani alisoma. Pameandikwaje? Kwa maana kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa katika jiwe. Alisoma akusoma? Wewe unasema unasoma maandiko na shetani anasoma. Ndio maana mikutano hii ya Hedaru tutaonyesha mahali ambapo shetani amesoma na kuelekeza watu wakafuata, lakini Mungu hakusema hivyo. Sasa kuna shida gani hapa? Kuna shida na nyinyi mtanisaidia. Shetani ameongeza au amepunguza? Angalia katika Mathayo imeandikwa, ukae katika Zaburi, kaa katika Zaburi. Katika Mathayo imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Aha. Katika Zaburi imeandikwa, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Haya maneno wakulinde katika njia zako zote hayapo katika Mathayo. Shetani amefanyaje sasa? Ameongeza, ameondoa. Ameongeza, amepunguza. Na kwa kuwa amepunguza, anachomwambia Yesu sio kilichoandikwa, ila kina maneno yaliyoandikwa na yaliyoondolewa. Na huu ndio usomaji wa shetani. Na watu wengi wamejifunza mafundisho yaliyobadilishwa badilishwa na shetani. Na mikutano hii ya Hedaru ni kutegua. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuyaondoa yote. Pando asilolipanda Baba litang'olewa. Tutang'oa mapando yote ambayo Mungu hakuweka katika ibada, tutang'oa katika vyakula, tutang'oa katika kumjua Mungu, tutang'oa kila pando ambalo Ataling'oa ili Mungu asimame mahali pake. Shetani anang'oa, anaongeza, anapunguza, na ndiyo imekuwa kazi yake. Mungu anamwambia Adamu, utakufa hakika. Shetani anaanzia Mungu alikomalizia, hakika hamutakufa. Pindua pindua. Na mikutano hii tutamchanganyishia mpaka aipate ndoto ya jiwe, aelewe kwamba maandiko ni lazima yarudi mahali ambapo Bwana anataka. Mwanamke anadanganywa katika bustani ya Edeni kwa sababu Mungu alisema siku mkila hakika mtakufa. Shetani anapomuuliza mwanamke anaweka msisitizo sehemu nyingine, anasema walakini matunda ya ujuzi wa mema na mabaya Mungu amesema. Mwanamke anaweka msisitizo mwingine hapo, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Ndivyo Mungu alisema. Pindua pindua. Kwanza ameongeza neno msiyaguse. Mungu hakusema wasiyaguse. Kwa hiyo kwa kuweka kaneno haka amefungua mlango wa kudanganywa. Maana nyoka yuko kwenye mti amegusa. Anamwambia mwana, mimi nimegusa. Alafu wewe tangu kwenye bustani uliwahi kuona naongea lugha yako? Hapana. Sasa mbona leo naongea? Ngoja nikupe siri. Mkila, Mungu anajua mkila mtakuwa na, ikiwa mimi nimekula tu nimekuwa na akili za kuongea na wewe. Mkila nyinyi je? Mungu mtamzidi. Mungu ni ana wivu Bwana. Ndio maana mwanamke akayasikiliza haya. Unapofanya makosa madogo katika maandiko unasababisha vizazi vyote kuumia. Tangu mwanamke yule aliposema mti wa katikati, watu wameendelea na mafundisho. Hawa alikuwa na matunda ya katikati. Ukiona wanapepesa pepesa macho, wana maana ya katikati yao. Ya katikati. Usione wanapepesa macho bure, katikati yao wanayo ambayo sio ya Mungu. Na ndio maana sasa Bwana akubariki, Bwana akuongezee, Bwana akufunulie siri za ufalme wake. Neno la Mungu litasimama imara mbinguni. Zaburi 119 fungu la 89. Halihitaji mabadiliko. Mabadiliko watakayofanya wanadamu hapa duniani hayatafanyika mbinguni. Ukibadili amri za Mungu duniani hazitabadilishwa mbinguni, kwa sababu Mungu anasema katika Zaburi 119 fungu la 89, anasema Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni, haliwezi kubadilika, linasimama kama ishara ya uaminifu. Ninasoma maneno ya mwisho katika Ufunuo 19:11 mpaka 13. Anasema, nikaziona mbingu zimefunuka na farasi mweupe, na yeye aliyempanda anaitwa Mwaminifu wa Kweli. Huyo naye ana kwa haki ahukumu na kufanya vita, na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi. Huyu ajaye naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu, naye amevikwa vazi lililotoka katika damu. Ana jina, na jina lake anaitwa Neno la Mungu. Huyo ajaye mwenyewe alikuwa Neno. Hapo mwanzo kulikuwa kwa Neno, Neno alikuwa kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Huyu anakuja, anaitwa mwaminifu na wa kweli na wa haki. Niwaombe katika kutano kubwa hili, wote mnaotutazama na kutusikiliza, Bwana anawaalika tusibadilishe neno la Mungu ili tuwe salama. Na kama unataka kuwa salama na maisha yako sasa na kuendelea, yajikite katika neno la Mungu bila kuongeza, bila kubadilisha. Bunga mkono wako mahali ulipo. Bwana akubariki. Simama kwa miguu yako miwili. Bwana akubariki. Hawa wanaosimama katika kituo cha Hedaru na sehemu zingine za dunia na sehemu zingine za Tanzania, na waona pale Kerende mnaosimama ni kwa sababu tu mnataka kwa uaminifu muishi bila kuongeza, muishi bila Kupunguza. Maneno ya Mungu yasimame imara. Bwana, tunakushukuru sana kwa sababu ya mkutano huu wa neema ya Kristo, na katika vituo mahalia watu wako wanapoendelea kutoa wito na kuwaombea wanaojitoa pale Tanga, wanapoendelea kuwaombea wanaojitoa pale Karagwe, wanapoendelea kuwaombea Bukoba mjini, wanapowaombea Songea, Sumbawanga, kule Rukwa, Zanzibar, wanapoendelea kuwaombea wanaojitoa, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwafunike watu wako, na uweza ubadilishao utokao juu mbinguni utie katika nia za watu wako lengo la kutobadilisha maandiko matakatifu. Bwana awabariki, Bwana awaongoze, na utakapotoka mahali pa kituo chako, alika mtu mwingine, mwambie kuna maneno ya Mungu katika mikutano hii. Mwambie kuna maneno ya Mungu yanayookoa. Uwezo wa Kristo kufunike sasa na hata milele, maana tumeomba na kusihi katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Mungu akubariki, Mungu akutakase. Punga mkono. Bwana akubariki sana, Bwana akubariki sana. Tukutane tena katika mikutano inayoendelea hapa Hedaru. Amina.